Leo unaandika wafanyikazi, lazima umfuate. Wengine nafikia tutawaweka chip ndio tujuange mahali mko. Ha? Lazima ufuate, ufuate. Na mwisho wa mwezi unataka mshahara. Praise the name of the living God. Wapendwa, mahali umeandikwa kazi, be a responsible person. Nilisema hata kama umeokoka, kazini sio tu mahali pa kwenda na Biblia. Ha? Na hapo ndio unaenda kufanya maombi ukisoma Biblia, na huko kwa duka ya mwenyewe, na ni kuongea tu na lugha ripa pa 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 koshaka pa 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 pa. Customer anakuja unamwambia pa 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 pa, yaani yakae kando kwanza, kwa sababu umezama katika maombi. Umezama katika maombi wapi? Masaa ya kazi ya mwenyewe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unaniambia apostle, nilisikia uwepo umeshuka nikajiachilia. Jina la Bwana ipewe sifa. Be responsible. Lazima tuwe na Wakristo ambao wanawajibika, ni watu wa dhamana. Watu wakitaka kuemploy wanasema tutaenda Kingdom Seekers. Ukipata mfanyikazi kutoka mahali pale, mambo yako iko sawa. Hata kama wewe unaendaga safari za mbali, unakaa miezi 3, utapata pesa kwa account. Praise the name of the living God. Lakini unajua wengine hapa mko na wafanyikazi, lakini hata kuacha hiyo biashara siku moja unakuanga na wasiwasi. Ha? Hata wengine mama, uko na msichana wa kazi, lakini huyo msichana kumwachia mtoto. Ha? Ni wale zamani tulikuwa tunaambiwa na mama, gore muhagirite mwana ucio riko nikute mmepika huyo mtoto. Yaani unajua wazazi walikuwa wanaongea opposite ya kile wanataka ufanye nini? Ha? Haujui kama utakuta mtoto kama amechomwa, lakini kuna mfanyikazi unajua akiwa pale nyumbani uko salama. May God release the grace of responsibility in our lives. Can somebody declare, I'm going to be a responsible person, a responsible worker, in the name of Jesus, a responsible wife, a responsible husband, a responsible daughter, a responsible son, in the mighty name of Jesus, even a responsible leader. Praise the name of the living God. Taking responsibility of that which God has entrusted to you.